Kuendelea kutoa elimu kuhusiana na utumiaji wa hizo namba. Je, hizo namba zimewekwa kwa ajili gani? Watu wafahamu, ili watu wasio wanapiga tu simu.
Sio Tanzania, my dear.
Ndio,
Kwa hiyo sisi ni vichwa vigumu unavyotaka kusema. Na wewe ni Mtanzania unajua.
au ni Mkenya?
Nasema hivi,
Baadhi ya Watanzania.
okay, baadhi ya Tanzania natengua kauli yangu.
Tengua kauli yako. Ehe.
Baadhi ya Tanzania tunaweza elimu ikasambaa kweli.
Mm.
Wakatoa kwenye ukurasa wao huko Instagram, wakaja masokoni, mawapi, watu wanaambiwa, lakini hata mtu asikii, anafanya tu, anarudia tu, utafanyaje, utanifanya nini?
Mm. Ukuta uhusiana vidakika vyake vilikuwa vinakaribia kuisha.
Na haswa haswa hao ambao dakika kifurushi chao kinaisha, wasumbufu sana. Wakati mwingine akupigia simu hana cha maana, basi tu nilikuwa nakusalimia, mnaendeleaje huko?
Umeona bana, dakika 60 zote hizi zinaisha kweli zote hizi. Ngoja kwanza niwapigie polisi hapa.
Basi unajua wachukuliwe hatua za kisheria ili iwe funzo kwa watu wengine.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka kujua bidada hapo sawa, amepima uimara wa jeshi la zimamoto, hatua
Na kuangalia wamechangamka.
Lakini
iliyofuata ni ipi? Wamekubali kwamba kama wamekubali, watu wengine wataendelea kujipimisha uimara wa jeshi la zimamoto.
Mwanadada yupo kituoni sasa hivi.
akina nani yani huyo?
Umeona bana, sasa unataka kuwachangamsha zimamoto inabidi wakuchangamshe kwanza.
Wamekuchangamsha.
Kweli mwanadada huyu katia fora, umeona bana?
Kiboko.
Ni kiboko kweli kweli. Ijapokuwa unajua kuna muda mwingine kwamba hizi namba huwa zinakuaga kama bubu. Kwa hiyo watu muda mwingine wanajaribu ili kuangalia kwamba je, kweli kuna mamlaka nyingine na taasisi nyingine za serikali ukipiga namba yake haipokelewagi yani. Sasa unashangaa hii namba ni ya huduma kweli kwa wateja au imewekwa tu. Umeona eh? Sijui tutolee mfano, yani kuna baadhi ya namba yani ukizipiga yani ndio hivyo hazipokelewi mpaka labda utume message. Kuna yani sehemu nyingine ndio hivyo kwa wale watu wanaojua nikipiga isipopokelewa natuma message. Kidogo kuna wengine ambao wanapitia zile message. Kwa hiyo mtu akipiga akiona haijapokelewa anatuma message ya changamoto yake. Umeona bana. Lakini bado kitengo cha huduma kwa wateja kwenye baadhi ya taasisi zetu bado aisee, bado aisee, bado.
Sio rafiki.
Unatuma message haijibiwi, unapiga haipokelewi.
Ndio maana mtu anaona hivi ni muhimu sana, bora apige kuliko ni message anatuma atajua saa ngapi inajibiwa.
Haipokelewi.
Inakuwa ni changamoto.
Ndio maana anakuwa kama anafanya usumbufu, kumbe ni wewe umeshindwa kupokea.
Mwisho wa siku wananchi watataka wachangamshe kidogo. Kama ampokee hizo namba, ndio huyo anapiga.
Akina nani huyo ametumia ujasiri.
Uimara, mko imara jamani, zimamoto.
Nilikuwa nataka niwachangamshe kidogo zimamoto. Mmechangamka zimamoto baada ya kupigiwa simu.
Alipiga simu kwa hisia kwamba kuna moto, kuna nyumba inaungua. Askari wetu walitoka kuelekea kwenye tukio la moto. Baada ya kukaribia tukio la moto, yule dada alizima simu, hakupatikana tena. Lakini siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 9 2022, kupitia askari wetu Makachero tuliweza kumbaini na kumnasa huyu dada ambaye tuko naye kituo cha zimamoto Geita. Ametupa ushirikiano na tumeangalia namba yake. Imekuwa ni miongoni mwa wale watu wanaopiga simu lakini wasitoe ushirikiano wowote. Kama wiki mbili za nyuma tumeipata namba yake kwenye call list ya kwetu, lakini na leo pia tumelibaini hilo. Tumefanya naye mahojiano na amekiri mwenyewe kwamba anafanya hivyo kwa kujifurahisha au kuchangamsha. Lakini nitoe wito kwa umma wa wananchi wa Geita kwamba tutumie namba yetu ya dharura 114 kupiga kwa kuomba huduma ya kuzima moto ama maokozi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na si kutoa wito wa uongo ambao unaweza kugharimu maisha ya watu.
BT Busy Traffic.